Ila mimi ni Muislamu. Napatikana Sawe.
Unapatikana Sawe.
Ndiyo.
Sawa.
Alhamisi kama sikosei, nilisikia kulikuwa kuna mahubiri, nikawa nimesikiliza, nimechukua namba za simu, kajaribu kuongea na mchungaji mwenye namba imeishia na 12, bila shaka simfahamu.
Yeah.
Nilikuwa na tatizo, nasumbuliwaga huwa na mguu kwenye kisigino. Nashindwa kufanya kazi, nashindwa kutembea. Lakini Alhamisi huyo mchungaji alinifanyia maombi. Yaani nilikuwa siwezi hata kutembea. Baada ya kunifanyia maombi usiku kama saa 8 hivi, siku ya pili niliweza kutembea.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Huyu ni Yesu Kristo tunayemhubiri kupitia Pipeline Radio Revival 91.1 sauti ya uamsho ndani ya kile kipindi cha Saa ya Uvuvio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa siku hiyo akaniambia, wewe unaishi Mabatini, maeneo ya Sawe, hapa kanisani sio mbali, Korongo 2. Nikamwambia napafahamu. Akaniambia basi Jumapili kama utapata nafasi uweze kuhudhuria, niweze kukuwekea mikono. Bila shaka mchungaji mwenyewe simfahamu. Ila nilipoweza kuingia kwenye hili kanisa hapa ndani, nimeweza kumwona mamangu, nimeweza kumwona babu yangu, nimeweza kumwona mdogo wangu, mpaka na mamangu pia. Popote alipo wasimame.
Hallelujah. Simama mbele. Asante. Bwana akubariki sana.
Na babu yangu pia nimeweza kuingia hapa nikamuona. Babu yangu mzee Sasu Martin Sasu.
Huyu ndio yule anakuambia amemwona Yesu na amemponya moja kwa moja, na furaha inayopata inapata moja kwa moja.
Haleluya. Haleluya.
Bwana akubariki.
Huyo ndo babu yangu mzaa mama yangu pia. Ila mimi kwetu mimi ni Muislamu tu. Mama yangu ndiye hapo amesimama.
Sasa unaweza kutupa historia kidogo, ni kwa nini wewe peke yako ni Muislamu?
Haleluya. Ni historia ndefu kidogo.
Ni ndefu kidogo.
Ndio. Ila mwanzo nilikuwa Mkristo, nilikuwa ni PAG kutoka nimezaliwa mpaka 2010 bila shaka. Nilipofika hapo nikaolewa na Muislamu. Mpaka leo mimi ni Muislamu. Haleluya.
Amen.
Ila historia ni ndefu kidogo.
Na wakati unatoka nyumbani, mumeo ni Muislamu, maagano yamekaa sawa sawa
Ndio. Ndio nimemwaga vizuri na ndio japo alikuwa anakataa, lakini baada ya kufika saa 2:49 akaniambia anyway wewe nenda tu.
kwamba unakwenda Petrin Revival, kibali kikatoka.
Hamna shida.
Hakikutoka kwa mwanadamu, hichi kibali kimetoka kwa Mungu aliye hai, Mungu mwenye makusudi na maisha yako, Mungu mwenye makusudi na afya yako.
Ndio. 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 Ndio.
Siku ya leo unapokea vilivyo vyako, utakwenda ukiwa mzima.
Amina. Amina.
Umekuja na godoro, utajitwika godoro lako, utakwenda salama.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki sana sana sana. Sasa kwa wale ambao wageni wetu hawamfahamu mchungaji Gabriel Sulle, kwa majira haya basi waweze kumtambua mchungaji. Ni kuombe kwa heshima kubwa upate kusimama, wageni wetu wapate kukufahamu. Huyu ndiye mchungaji Gabriel Sulle ambaye amekuwa akihudumu kupitia Radio Revival siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 hadi saa 11 alfajiri ama 11 majogoo.